Mzee Mchachu, huhali gani mzee wangu?
Hali yangu sio mbaya, hali nzuri. Mwana nimekuja kutimisha mechi ya mwisho yetu ya Simba na mpaka sasa hivi naona draw na tushakosa nafasi ya pili, tunaelekea kwenye nafasi ya tatu.
Ndio mpira lakini
Umeona bwana,
Pole mzee wangu, hayakuwa malengo ya Simba Sports kumaliza msimu ikiwa katika nafasi ambayo hivi sasa imeishikilia. Azam tunavyozungumza tayari waisha mkanda huko Geita Gold bao 2. Unadhani Simba nini hasa imekikwamisha kufikia yale malengo ambayo yalikuwa yameweka kabla ya msimu kuanza?
kumetukwamisha sana kutokana na baadhi ya wachezaji kuumia umia, lazima niseme ule kweli. Na kingine kikubwa sana ni uongozi. Uongozi
umeona mwenye mwaka miaka mitatu umekosa ubingwa, umeona bwana. Na sasa hivi kwa mwakani wajipange uzuri, watusajilie wachezaji wazuri. Umeona bwana, timu yetu ya Simba ifanye vibaya, lakini kama watatusajilia wachezaji si wazuri, na mwakani vile tunaweza tukapoteza tena ubingwa.
Wapi wanapasa kujitafakari uongozi kwenye kile ambacho wamekifanya kwenye misimu mitatu na bado hakijalipa kwa wanasimba?
ndio nasema, umeona wao wenyewe tena.
Mara tusiseme kwamba wenyewe watakaa watafikiria. Mimi siwezi kusema kwa vibaya, maana nitasema kwa vibaya nitaonekana kama mimi mwana wasema viongozi, lakini wao wenyewe wanatuumiza sisi wale viongozi, kwa kuanzia wanachama na wapenzi. Sisi sio kudhalilika namna hii, kuitafuta nafasi ya pili tusipate, mwana bwana. Na hata katika bara la Afrika huko wakisikia kwamba Simba safari ya kuingia kwenye Champions League wenyewe watashangaa, umeona bwana. Mimi bwana, kwa leo kwa kweli sina mengi, inaniuma, lakini sasa sina budi, lazima nizungumze. Inaniuma sana tena.
Kuna baadhi ya wachezaji wanaimbwa zaidi na wanasimba na wanatamani waseme asante kwa Simba Sport kwa muda ambao wamehudumu. Kwa upande wa Saido Ntibazonkiza amekuwa akiimbwa zaidi licha kuwa na idadi kubwa ya mabao ndani ya kikosi cha.
Mimi siwezi kuzungumza pale kwa mchezaji mmoja, ni wachezaji wengi wanataka pale klabu wawachwe. Sasa mwenyewe Mo atazingatia mambo haya na viongozi tuageni mana Mangungu mwana bwana, watazingatia kwamba wairudishe timu kama ya miaka 4 ya nyuma, lakini kama watakuwa watairudisha timu kama miaka ya nyuma tutazidi kuteseka.
Lipi ambalo limekuumiza zaidi ukiachilia mbali nafasi ya tatu ambayo Simba Sports wameishikilia, lakini lipi ambalo lilikuumiza zaidi kwa msimu mzima?
Lililoniumiza sana kukosa sisi nafasi ya pili na kukosa ubingwa. Tulisema miaka miwili ya nyuma sana, na mwaka huu tena tumekosa ubingwa na vikombe vyote tumevikosa. Kwa kweli imeniuma sana.
Mimi Simba sitaiwacha bwana. Simba
Mimi sitaiwacha Simba.
Hautaiacha Mchachu na mzee na Simba, Simba na mzee Mchachu.
Mimi nasema sitaiwacha Simba mpaka mimi nakufa. Umeona bwana? Angalau siku za nyuma nilisema kwamba mwaka huu nitajipa thank you mwenyewe, lakini bado swala lile nishalibadilisha na nitaendelea na Simba yangu mpaka mwisho wangu. Umeona?
Kumekuwa kuna mabadiliko ya walimu kwenye huu msimu. Aliondoka Robertinho akaja Benchika na kaimu kocha mkuu sasa hivi ni Juma Ramadhani Mgunda. Umemtazama vipi toka amekikamata kikosi mpaka hapa ambapo leo ni tamati ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa 23-24?
Mgunda sio mbaya, lakini hata kama kaja kocha wa nje kapewa timu kama hii, hata kama mimi nikipewa sitafanya vizuri. Lazima tuwe na wachezaji wazuri. Umeona, nashukuru mpaka sasa hivi Mgunda akatupeleka mpaka kupata nafasi ya tatu. Nashukuru wewe Mchacho baba lao, Simba baba lao.
Kwa vipi kwa eneo la ushambuliaji unaridhika na wale ambao waliopo?
Nasema lazima watafute wachezaji wengine, lazima kabisa, lazima kuanzia mabeki, midfield, forward line, timu nzima.
Hilo ni swala la msingi zaidi kwa upande wa Simba.
Mwawa kama utabadilishwa, badilishwa wachezaji wa kutosha wengi na wazuri sana.
Nimemsikia Engineer Hersi Said akizungumza kuwa wao wataendelea kulichukua na wana kiu ya kuendelea kuchukua kwa miaka mingine mfululizo ukiachilia mbali mitatu ambayo
Najua mtu yoyote akipata atakuwa na maneno mengi ya kupata. Si mtu wakati wa miaka 4 tulipochukua ubingwa miaka 4, sisi tulikuwa tukizungumza maneno haya. Nimemsikia akisema baada ya miaka 5 tena mingine 8.
mitano mingine.
Kusema kwa kusema kwake yeye, umeona ni sawa. Umeona bwana, kwa sababu sasa hivi wanafanya vizuri tena, si yeye tu engineer mpaka kile kijana wao naye anasema maneno ya ovyo. Umeona huyu nani Ally Kamwe, sisi wote tunapokea, lakini Waswahili wanasema alikuwa juu mgoje chini.
Ally Kamwe ngoje chini.
Kwa leo bwana, mimi sina mengi, nakimbia Mchacho baba lao, Simba baba lao.
Ni mambo vipi baba?
Safi, mambo vipi?
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Kinyonge ndugu yangu vipi?
Ah, hamna namna tena. Sikio la kufa halisikii dawa.
E bana we, dua la kuku alimpa timu wewe shekhe wangu.
Kabisa kabisa kabisa. Shirikisho sisi ndo ncha.
Mlimwombea Azam huko bana, Geita ajipapatue, lakini ndio hivyo.
Lakini wapi ndugu yangu?
Hatimaye tena.
Ndo mambo ya mpira unatafanya hivi.
Pole mzee.
Tushapoa ndo hivi tunarudi kinyonge kwa sababu hata kama tukishinda 10 huko hatuwezi kwenda kutokana na dakika zilizokuwepo sasa hizi ni za majeruhi.
Nafasi ya tatu hiyo. E bana.
Ushaelewa bwana? Ila kwamba tunacho hatuna zaidi za kuzungumza, kuambia tu kwamba sisi ndo afya timu na tutaendelea kuwepo uwanjani hata iweje.
E bana, kutoka nafasi ya kwanza ambayo Simba ilikuwa inalitaji kombe la NBC mpaka hivi sasa nafasi ya tatu, Simba Sports imefeli kutimiza malengo yake.
Ndio. Kabisa, malengo namba 1 tumefeli, malengo namba 2 tumefeli, pamoja na malengo namba 3 vile vile tumefeli, kwa sababu ilifika stage ikawa tumehamia kwa Faisal lakini bado tumefeli vile vile. Kwa malengo yetu sisi yote kimsingi tumefeli.
Sasa wana Simba mlimwekea nguvu Faisal afunge, mkasahau kuwa na nyie mnataka nafasi ambayo Azam hapo.
Si unajua siku zote anayekosa Simba akikosa nyama hata majani utafuna.
Anakula. Kwa sasa hivi majani kayatafuna.
Sasa hata majani yenyewe yameingia wadudu hayaliki.
E bana, kutoka kule ambako mnakuita nyumbani kwenu kwenye klabu bingwa paka shirikisho.
Ndio. Ndio.
Ni michuano mikubwa vile vile pia.
Of course michuano mikubwa, lakini kiushindani lazima tuangalie timu yetu. Kimsingi timu yetu imeshuka sana, timu yetu iko chini sana. Kwa hiyo hatuna namna, tunakubali kwamba timu yetu uwezo ni mdogo. In case hata kama tungekuwa tumeenda klabu bingwa, bado kwa muonekano wa timu yetu tusingeweza kufanya kitu chochote kile ambacho kingeweza kutufikisha hata hiyo hatua ya makundi ama robo finali. Kiufupi ni kwamba timu yetu ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu, hamna namna, lazima tuseme ukweli kwamba timu yetu ni mbovu.
Ubovu wa Simba tutafsiri vipi? Ni kwa wachezaji waliosajiliwa, ni kwa mabadiliko ya makocha walioingia, ama ni kwa uongozi?
Ubovu wa Simba uko sehemu mbili, upo kwenye upande wa uongozi, lakini pia upo upande wa wachezaji ambao wamewaleta. Wachezaji pia ambao tulimaliza nao msimu uliopita na msimu huu pia wameendelea kuwa wabovu. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji wachezaji ambao ni viwango vya juu. Kwa mfano kama Manzoki kwa wakati ule, kama tungekuwa naye mpaka sasa hivi, nafikiri tusingekuwa na lawama hizi ambazo tunazileta kwa viongozi wetu.
Dirisha dogo yaliimbwa majina mawili, wale washambuliaji waliokuja kuhudumu lile eneo la kupachika mabao, lakini mpaka tunavyozungumza hivi sasa tamati ya msimu hakuna chochote.
Of course hamna chochote, kwa sababu unajua kwenye mpira ni kama kubeti, kama wanavyobeti watu wengine. Kwa hiyo unapoleta mchezaji mategemeo yako aje afanye vizuri, lakini inapotokea vile vile kwamba anafanya vibaya, hauna sababu ya kumng'ang'ania, ni kuachana naye na kuleta wengine. Nafikiri viongozi wanaliona, watalifanyia kazi, na tuna nafasi ya kuwatoa na kuleta watu wengine. Mimi nachomshauri Mo asione hasara. Hata Mazembe vile vile walikupitia hali kama hii, walirudi nyuma, wakacheza shirikisho, wakajipanga upya, wakainuka. Kwa hiyo na viongozi wetu nao wana nafasi ya kuangalia kwamba tuna uwezo wa kuachana na wachezaji tuliowaleta kwa sababu wameshaonekana dhahiri shahiri kwamba ni wabovu. Tuna nafasi ya kuwaacha na kutafuta wachezaji wengine na tukafanya vizuri wakati mwingine.
Sawa sawa, mlionekana watu mashabiki walionekana kumind wanataka Saido atolewe, lakini Saido kapata bao hii leo.
Ndio.
Wewe kwa upande wako maoni yako ni yapi? Na ulikuwa katika mkumbo ule?
Yaani mimi sio Saido tu, naweza nikasema nikatoa orodha ya wachezaji ambao hawawezi kutusaidia. Kuanzia Mzamiru, Saido, tukija Onana hawezi kusaidia.
Onana Saido ameweka chuma.
Haijalishi kufunga kwake goli, haijalishi kwamba haiwezi kuonyesha yeye ni mzuri, inategemea na timu ambayo sisi Simba tu Simba yetu tuliozoea. Just imagine leo na JKT, japo ligi inaisha, lakini tumekuja uwanjani kwa sababu sisi ndio tunaijua vizuri Simba.